Tumekosa sana sisi.
Anayeomba msamaha ni nani sasa?
Oh. Ah, kwani alafu naongea na nani? Ah, usikute naongea hapa na nani huyu
Wewe umeanza unalalamika, unasema tunachokozeka. Anayechokozeka ni nani na anayeomba msamaha ni nani? Kwanza wewe unahisi unaongea na nani?
nini? Olaf Scholz, kansela wa Ujerumani.
Unaongea na kansa wa Ujerumani? Kwani kansa wa Ujerumani anaishi Tanzania, anaishi nani huku Zaporizhia?
Ah, kumbe Mwandagasya we.
Sasa mimi naona unaanza tu kwamba oh, tunalalamika. Nani anayelalamika huyo?
Nilijua naongea na Olaf Scholz kwa sababu Olaf Scholz ndo ameenda kumuomba nini Xi Jinping awasaidie kumuomba baba Putin kuwa hebu punguza moto kwa sababu huku hali ni mbaya.
Ameenda kumuomba lini sasa?
Sasa
Huo moto upi anapunguza?
hapo Ukraine hapo, maana sasa shida
Kwamba hapo kwamba Ukraine kuna moto Ukraine.
si walipeleka viberiti, wakapeleka mafuta, wakapeleka nini, wakijua wanaenda kukoka moto ili Putin aungue. Sasa matokeo yake wanaungua wao wenyewe.
Kwa hiyo ameenda kumpigia magoti nani Mchina?
Mchina waenda kumpigia magoti Mchina, na alipeleka mapendekezo 12 kwenye baraza la usalama la Umoja wa Mataifa, baraza la usalama wakayapuzia. Sasa hivi wameanza tena kumuomba aende aongee naye jamaa.
Sasa itakuwaje sasa?
Sasa ndo hapo sasa mimi nikajua naongea na Olaf Scholz sasa, kumbe ni Mwandagasya ndo kapokea simu.
Sasa unampigia Scholz ni ndugu yako?
Ah, nilitaka tu kumwambia kwa sababu mwanzo si tulimwambia bwana usipeleke hivyo vifaa, yule jamaa ataviunguza. Akasema oh, nyinyi hamjui kitu nyinyi, kwenda huko.
Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, huku tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tutokako.
Mhm.
Vita vina mambo mengi na tulisema wazi siku moja ya kwamba katika ukuu wa Mwafrika acha manyang'ao basi wamalizane, kwa sababu wakishamalizana vizuri ndipo pale ambapo watapata akili.
Mhm.
Wakishamang'anyuana huko vizuri, wakishamalizana vizuri, ndipo pale ambapo Mwakilembe basi wale watapata akili.
Aha.
Ndio maana tumekuwa tukisimamia msimamo wetu ule ule, tukisema kwamba usitafute vita wakati kuna amani, kwa sababu wewe utaonekana kama vile ni mchochezi, utaonekana wewe ni mchafuzi.
Mhm. Mhm.
Tunasema kwamba pia usitafute amani pia kama kuna vita vile vile, kwa sababu kama watu wameamua kumalizana, Mwakilembe ni nani leo aongee amuombe Xi Jinping? Kwani Xi ndio yuko ndo Urusi? So Mwakilembe ukiangalia watu hao wana ni kama wanahangaika.
Ibesi yake.
Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema kwamba wanasiasa wana tabia za nadhani umenielewa alikuwa anamaanisha nini.
Za nini? Za kikahaba kahaba.
Alisema wanasiasa wana tabia za kimalaya malaya. Ni kauli ambayo alizungumza baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere, ambaye tunamkumbuka mpaka leo.
Mm.
Leo anaweza akaja akakwambia hili na lile, kesho anaweza akaja akamwambia hapana, sikuwa na maana ile.
Mhm.
Kesho kutwa anaweza akaja akamwambia jamani, sasa nimekuja, sasa nimekaa nimefikiria vizuri, inamaanisha hivi. Akaja siku nyingine akasema kwamba hapana, mlininukuu vibaya.
Mhm.
Anaweza akakaa saa, akaja siku nyingine akaambia hapana wananchi, vile nilivyokuwa nimeongea nilikosea, sasa nipeni muda, ninakuja na mpango mwingine.
Mm. Yeah.
Au Mwakilembe ni wanasiasa.
Uh-huh.
Sasa ukiingiza siasa kwenye vita vya Urusi na Ukraine, imekula kwako. Zelensky aliingiza siasa pale. Tukamwambia mwanzoni kabisa mwaka jana Mwakilembe, unakumbuka hapa hapa IBM Channel, ya kwamba vita sio maneno.
Mhm.
Zelensky anazurura, anapiga maneno huku na kule, vita sio maneno. Tukawaambia kwamba Urusi hayupo kwa kufanya siasa, maana Zelensky akawa kuna Ulaya, hizo ni siasa zote.
Maana anaongea vyombo vya habari ni siasa. Mara mtu kamuita Putin ni chinja chinja, hizo ni siasa. Mara tutachukua Crimea, ni siasa zote hizo. Mara Urusi huyu nataka tumchangie, Ukraine ikishindwa imeshinda dunia nzima, na dunia nzima nani kakwambia? Dunia nzima ni Ukraine. Kwa sababu ukisema kwamba ndio kama anavyosema Stoltenberg, oh, Urusi Ukraine ikishindwa tumeshindwa Umoja wa Ulaya. Umoja wa Ulaya umeshindwa na nani wewe? Imeshindwa Ukraine. Kwa nini unaingiza Umoja wa Ulaya?
Ndio.
Kwa nini una generalize? Urusi ikishinda vita dunia itakuwa haipo salama. Haupo salama wewe. Ni ile kauli ambayo alizungumza Putin akasema kwamba kuna watu wanaamini kwamba eti Urusi bila Urusi anasaidiwa na China. Urusi sio kitu chochote, hanaishi tena huyu, ni Mchina anamsaidia. Anasema wanaosema hivyo kwamba Urusi inasaidiwa na China ni kwa sababu wao wanaitegemea China. Sasa Putin yeye sio mwanasiasa,
Sawa.
ni mtu wa kusimamia ukweli. Anaponyosha maelezo ananyosha maelezo, harudi mara mbili mbili. Aliposema alipochukua maamuzi ya kuvamia Ukraine, alikuwa amechukua maamuzi anamaanisha
Kama mwanaume.
kama mwanaume, sio kwamba labda mtu ambaye labda amekurupuka. Hajakurupuka, anaipiga Ukraine, anaipiga Ukraine kisawasawa, habahatishi. Kwenye hotuba yake ya mwaka 2022 mwezi wa 5 tarehe 9 alisema kwamba tumejaribu kuwabembeleza ndugu zetu, tumejaribu kuongea na ndugu zetu kwa miaka 10 hawatusikii. Miaka 10. Juzi amesema wazungu ni wepesi sana wa kusaini mikataba, ni wepesi sana wa kuvunja mikataba wao wenyewe. Ndio maana Magufuli aliye kusema kwamba hamnaga mkataba ambao huvunjwi, hamnaga mkataba ambao huvunjwi. Mikataba yote duniani inavunjika, Magufuli amesema.
Ndio.
Amesema kama ndoa inavunjika, kama mtu na mke wake wamefunga ndoa kanisani, mwisho wa siku wanaanza kutukanana matusi na wanavunja ndoa, kwenda bwana, kwenda kwa ajili ya kuonana, sasa mkataba. Kwa hiyo wale watu wa kuangalia sasa hivi kinachowaumiza Mwakilembe ni kwamba wamejaribu sana, wamejaribu sana, mwaka mzima umeisha, mwaka jana wamejaribu sana, mwaka huu mwaka mzima unaisha, wamejaribu sana, wanaendelea kujaribu sana. Kama mwaka jana imeshindikana, mwaka huu itawezekana?
Hapana.
Zelensky anapeleka siasa kwenye vita, anaongea sana, mikakati sifuri. Ni makosa Mwakilembe. Usiongee sana, kuwa mtu wa vitendo zaidi, punguza maneno. Zelensky anaongea sana, mikakati hana. Maana yake nini? Anapigwa vitani, anapigwa vibaya mno vitani. Sawa, hapa katikati hapa unavyoona Scholz anapolalamika, sio Scholz tu. Bill Rusula alikuwa kule China, Macron alikuwa huko China, wana Blinken walikuwa huko China, wana Austin wamekuwa huko China, wameenda China karibia wote. Lakini alisema nani Lavrov siku moja, linapokuja swala la maslahi ya Urusi, Lavrov unamfahamu kwanza, unaitikia tu unafahamu Lavrov?
Anaitwa Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje, waziri wa Urusi wa mambo ya nje.
Ah, maana sio kama naongea kumbe hata umfahamu.
Namfahamu.
Sasa Lavrov juzi amesema kwamba linapokuja swala la ulinzi na usalama wa Urusi, maslahi ya Urusi, mwangalia nisikilize vizuri. Oh, poki wewe mkusema, narudia tena. Nazungumza kauli ya Scholz, Mjerumani ambaye Ujerumani yenyewe imeporomoka. Uwezi Mwakilembe. Watamaliza viwanda bure, vitaisha, chuma itaisha chuma. Urusi ndio mwenye chuma sasa mwenyewe halisi. Chuma original kipo pale Moscow. Chuma original. Lazima watu wa Kongo, Afrika Kati, wapi?
Ndio.
Lakini Urusi ana chuma chake, chuma original. Sasa Ujerumani wao mmoja Ulaya waone silaha wanavyojua wao. Hawawezi.
Na vyuma original.
Ndio.
Sio, umeelewa? Sasa Lavrov amesema kwamba msihangaike sana huko duniani. Msihangaike kuzurura zurura kama kuku wa kienyeji, vikao vingi kama wachawi huku na kule. Msihangaike sana. Amewaambia kwamba linapokuja swala la maslahi ya Urusi, usalama wa Urusi, wa raia wake na mali zake na mipaka yake, Urusi haimsikilizi mtu. Urusi haimsikilizi mtu inapokuja swala la maslahi taifa lake. Urusi haimsikilizi mtu hata mmoja. Sasa hao wanasema kwamba China ongea na Urusi. China hawezi kuongea na Urusi. Ameenda pale China kapeleka mipango 12. Mkataba wa amani huu hapa, proposal hii hapa. Angalieni hapa, mrekebishe, mwache vita. Urusi akamwambia Mchina, mimi sijavunja mkataba. Mkataba wa miaka 93 walivunja wao. 91 alivunja wao. 97 wamevunja wao. Mwaka 2000 wamevunja wao. Minsk 2015 wamevunja wao. Mkataba mwaka 2022 ambao Zelensky mwenyewe alisaini wao kabisa kuwa neutral, wamevunja wao. Wao ndio wamekuwa wakitesa watu wanaongea Kirusi muda mrefu. Wao kwa kambi za kijeshi, si nini, maviwanda kutengeneza sumu, chokochoko nyingi, na hata kujipanua. Ameambia mimi na shida gani? Mimi na shida gani? Kwa hiyo Mwakilembe, swala maslahi ya Urusi, hakuna muuni duniani, hakuna mpuzi duniani, hakuna mjinga duniani mwenye uwezo wa kumshauri Putin alifanya wewe, sasa Putin leo tunafanya hivi na hivi. Hakuna. Hakuna.
Ndio.
Mimi nikushukuru bwana.
Nakushukuru pia ndugu yangu.
Haya haya. Kuna usalama huko?
Usalama upo kabisa.
Haya haya. Haya, basi tuseme kwa ujumla, tuseme tu wagara.
Haya.
Tuseme wagara. Unajua maana wagara?
Uliniambia jana nikusemaje? Asante.